Bosi Yanga tunakwenda kuwashangaza Belouizdad. Klabu ya Yanga inajiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CR Belouizdad utakaochezwa Novemba 24 mwaka huu, huku viongozi wa klabu hiyo wakisema wanajiandaa kwenda kupata alama tatu ugenini. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema kuwa wanajua kuwa CR Belouizdad ndiyo timu bora kwa sasa nchini Algeria, lakini hata wao ni timu bora kwa sasa Tanzania na Afrika Mashariki. Kamwe amesema wamekuwa wakiwafuatilia Belouizdad kwenye mechi zao za ndani na za kimataifa, hiyo inawapa wao nafuu ya kujua namna gani wanakwenda kukabiliana na wapinzani wao hao huko Algeria. Na nukuu maneno yake, tunakwenda Algeria, tutakuwa na mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika kule. Tumekuwa tukiwafuatilia kwa ukaribu sana wapinzani wetu na tunawajua na kuwaheshimu. Wao ni bora, hata sisi pia ni bora kwa sasa, na tunakwenda kuwashangaza kuwa ni namna gani tunakwenda kupambana kuchukua alama zao tatu wakiwa kwao, amesema Ali Kamwe. Yanga ipo kundi D katika michuano hiyo sambamba na timu za Al Ahly ya Misri, Medeama ya Ghana na CR Belouizdad ya Algeria. Siku 8 za moto Yanga CAF. Wakati Yanga wakiwa wanaendelea kusherehekea ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Simba, habari iwafikie kuwa zimesalia siku 8 pekee za maandalizi ya moto kuelekea katika mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Yanga katika mchezo wao wa kwanza wa kundi D katika michuano hiyo watakuwa na kibarua cha kuanzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria. Mchezo unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu nchini huko. Katika michuano hiyo Yanga hapo kundi D pamoja na timu za CR Belouizdad kutoka Algeria, Al Ahly ya Misri na Medeama FC ya Ghana. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema maandalizi yanaendelea kwa wachezaji ambao hawajaitwa kwenye kambi ya timu ya taifa na mipango yao ni kuhakikisha wanaanza vyema katika mchezo wao ugenini ambao anaamini kuwa ni mgumu, na nukuu maneno yake. Mchezo wa kwanza tunaanzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Ni timu ngumu, lakini tunaamini kuwa tuna kikosi bora na kizuri cha kupambana nao. Maandalizi yanaendelea kufanyika kwa wachezaji ambao wapo kambini. Zimesalia siku chache, lakini naamini kuwa benchi la ufundi linafahamu jinsi ya kuiandaa timu kwa kuwa lina uzoefu mkubwa wa michuano kama hii. Najua zimesalia siku chache sana, lakini naamini tutatoboa, amesema Ali Kamwe. Langu jina ni Sanifa Khalifa, endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe tafadhali fanya hivyo ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika Online TV.